Naye line moja kunakuwaga kuna usumbufu wake, kwa sababu kwanza naye mwenyewe pia naamini ni mkubwa, yuko busy pia na project kibao, au labda kuna kazi yako kuna wakati unahitaji muda fulani, una target zako, si umeelewa? Sasa na yeye pia na target zake, si umeelewa? Kwa sasa kuja mnapofanya kazi inakuwa inachelewa. Kwa mfano sasa mdogo Makomando ina wimbo na imefanya na Mr. T-Touch, lakini ule wimbo mpaka leo, yani kuanzia mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 9 2019 mpaka sasa hivi 2020 mwaka nani mwezi wa 12 wimbo haujaisha bado uko studio. Unaweza mnampigia simu Touch, anakwambia fresh Muki, pigie simu basi nyinyi tu. Okay, siku tayari nimeshapanga. Mimi na friend labda tulishapanga bwana, tunaenda sasa na hela tunayo, sio kwamba hatuna hela, na hapo hela tushamlipa. Si umeelewa? Yaani na hela kabisa ushamlipa. Lakini unampigia simu sasa ile siku ambayo sasa mnatakiwa mkafanye kazi, apokee simu. Labda inawezekana yuko na mwanamke au hamna chochote anachofanya, au kweli yuko na msanii mwingine, anaona kabisa, kwa sababu anajua Muki bwana nitamjibu tu, nitamwambia fresh. Kwa hiyo inakuwa hiyo sasa, inakuwa siku ile na wewe sasa mwisho wa siku unaona sasa kwani Touch nimemlipa hela, alafu nyimbo iko studio mwaka mzima, unaelewa? Lakini kesho unakuta katoa ngoma na msanii fulani au msanii fulani katoa ngoma, wewe unaona okay, kwa sababu anajua kuna magoma amefanya na msanii fulani mwingine, unaelewa? Kwa sababu labda ingekuwa mtu apokee simu bure, lakini hela umeshamlipa hivyo na tushamlipa kabisa Makomando. Bwana tunakuja hapo, nakuja na msanii fulani, labda bwana nimempigia msanii fulani anakuja kufanya. Kwa sasa hiyo mimi ndo maana nikikaa nikifikiria naona wale tayari wana line yao washakuwa hivi. Basi kuna wengine huku maproducer wadogo wanatafuta nafasi, anafikiria Muki akija kuingiza sauti kwenye studio yangu beat nimefanya mimi. Yaani siku mbili siku tatu full, na kweli anapiga kweli kweli, kwanza anakuwa na hasira. Tofauti na mtu kama Touch tayari kasharidhika, tayari anajiamini mimi ni mkubwa. Na kingine hata maproducer wengi wanapoteaga kwenye line kwa style kama hiyo. Anajiamini mimi mkubwa nitafanya tu, nitapigiwa tu simu na nani, nitapigiwa simu na nani. Dakika mwisho hujui watu wengi unawacheleweshea kazi wanakukimbia. Mbona kuna madirector wangapi pia walikuwepo, walikuwa na majina makubwa, lakini dakika mwisho wamekuja wamefanyaje? Walikuwa wasumbufu. Kwa mfano tena namtolea mwingine Kalage, director Kalage, sisi wenyewe alishawahi kutufanyia kazi ile pop ya kala pop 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 ya kala, umeelewa? Ile bwana ile mpaka sisi tulienda kulalamika kwa Ruge, ile video kuipata ile na hela yake alilipwa. Sisi mpaka tulikuwa tunaenda kulala mlangoni kwake. Makomando ndio tunatoka, kashalipwa hela tukashatufanyia kila siku kila wiki, kesho wiki hii napata. Tukamwendea gym. Tukamwendea gym tukamfanyia tizi, tukasema huyu sasa huyu leo ukimpigia simu huko ofisini sipo, tukasema twende. Wenda ndo tunamkuta ofisini. Tulimkunja sana na udogo wetu, ila lakini tulimuonesha kwamba sisi ni nani. Tulimkunja kinoma. Alitupa video yetu pale pale Reddit. Sasa kwa nini iwe hivi? Haya, mtu kama huyo leo amepotea kwenye game, utasema nini? Utasema alifanya nini? Vitu kama hivyo sio mimi. Aliwafanyia wasanii wengi, wanamuziki wengi. Kwa dakika mwisho wanamuama. Anaenda bora dogo mmoja ambaye ukifanya naye video leo, bwana anakuambia wiki hii mimi nakupa. Kweli ukienda wiki tu bwana bro tayari. Ndio maana anafanya na director Kizo, anafanya na Kilonzo, unaelewa? Hao wale wadogo lakini wanakuja vizuri, wanafanya vizuri, sio kama video zao mbaya, video ni kali. Zinapigwa huko hapo mpaka Trace na wapi zinapigwa. Kwa ndio hivyo mimi najikuta tu nasema ngoja nifanye nao kazi. Lakini pia kuna maproducer wengine ambao wanajielewa, wanajiamini. Naona tu ngoja nifanye kwanza nao pia na mimi nitengeneze generation yangu, unaelewa? Ambao maproducer bwana watakuja kusema da, producer yule nilimtoa mimi, director yule nilimtoa mimi, nilimfanya sasa hivi amekuwa mkubwa pia na nafanya kwa style ya hivi.
Kuna stories zilikuwepo kwamba uliwahi kutoka na Sho Madjozi back in the days kidogo. Hii imekaaje mzee?
Nilikuwa sipendi sana kuongea kwa sababu kuna watu hawakupenda mimi ninavyoongea. Inaonekana kama anatafuta kiki. Lakini japokuwa kuna ukweli ndani yake. Lakini pia sipendi sana kuliongelea hilo swala la Sho Madjozi. Japokuwa mimi namjua kama Maya, lakini sipendi sana kuongelea. Unajua kila mtu ana
Kwamba Sho Madjozi anaitwa Maya.
yule ni Maya. Na baada nahisi baada aliona interview yangu, nahisi aliona interview akabadilisha pale kwa sababu before mara kwanza alikuwa hajaandika Maya, aliandika tu Sho Madjozi. Lakini baadaye nikaona akabadilisha akaandika Maya.
Kwamba hataki, yani hataki mambo haya yaendelee. Kwa hiyo pia na mwenyewe sipendi sana, sitaki. Sipendi sana kuongelea.
Kwa hiyo wewe na Sho Madjozi mpaka saizi mnawasiliana?
Hapana, nilijaribu kuna kipindi cha katikati nilikuwa na mcheki na yeye ananicheki. Yeye ananicheki lakini ikafika muda akanijibu tu message ya mwisho, bwana Muki niko busy sana sasa hivi. Kwa nikamwambia okay, safi, kwamba basi.
Tarehe 19 Septemba kuna posti kupitia ukurasa wako wa Instagram uliposti kwamba comment ya shabiki mmoja kule mjini YouTube kuhusiana na mziki wako. Shabiki alikuwa analalamika sana, anasema da, ngoma sasa hivi ina siku kama 5, alafu design kama haijafikisha hata viewers 100,000, umeona? Alafu wewe pia ukaiposti na ukaisindikiza kwa caption ambayo ulikuwa inaonyesha kwamba una support kile ambacho shabiki wako amekisema, kumbe hadi mashabiki wanaona, umeona? Hii unafikiri kwa nini labda Muki afikishi views wengi kwa muda mfupi ama kama wasanii wengine?
Kwa sababu kuna watu ambao, kuna mtu ambaye hadi akikucheki kawaida tu akikupigia simu, da, Muki safi sana. Yaani kuna watu ambao ni wanaojua muziki wanacheki. Mimi nafikiri muziki sasa hivi umehamia sana kwenye social network. Kwa maana Instagram, nani, Facebook, Twitter, unaelewa? Kwa hiyo umehamia sana kule. Kwa hiyo mimi nafikiri kule sasa wanafaidi wale wanamuziki ambao wana viewers wengi, wana followers wengi. Kwa watu wanapotoa kazi zao, kuna watu ambao wanajua nani na nani wanampa ili wamsaidie waendelee kupush. Umeelewa? Alafu pia hapo hapo na kwenye redio wana nguvu. Kwa hiyo mimi sina nguvu sana kwenye social network, yani kwenye Instagram sina. Umeelewa? Lakini sasa bahati mbaya kuna watu wanaona kumbe. Umeelewa? Mtu anaona ile anaangalia TV. TV pia inaangaliwa sana. Kwa sababu ukitaka kuangalia Tanzania tuko milioni kama 56 hivi. Umeelewa? Lakini Instagram kuna mtu ana watu milioni 5. Na hao watu milioni 5 sio wa Tanzania tu peke yake au wa Dar. Hapo wamechanganyika wa Kenya, wa Uganda, umeelewa, Burundi, sijui wapi huko. Hao ndio milioni 5. Ina maana bado kuna nafasi kubwa sana kwenye TV na radio. Kwa sasa yule mtu ndo anapokuja, anapoona ndo anapokuja sasa kuangalia YouTube hii ngoma ilivyokuwa kali hivi YouTube kuna viewers wangapi? Ndo anakutana na viewers 2000. Kwa hiyo inamuuma sasa. Umeelewa? Anaandika pale. Kwa hiyo sasa na yule alivyoandika na mimi mwenyewe nikaja nikaona ah, kumbe huyu naye anaona. Kwa hiyo kumbe watu wanafuatilia. Kwa hiyo cha kufanya mashabiki zangu wasiende tu pale kulalamika. Pia kuna nguvu pia nao waionyeshe. Umeelewa? Unapotoa kazi mimi kwa sababu mimi kazi yangu na post tu kwenye Instagram yangu. Mimi na Instagram na followers 15,000, ni wachache sana. Pia na nimechelewa kuingia. Umeelewa? Na sipendi sihitaji kununua account. Sihitaji kuwa na followers wa uongo. Umeelewa? Nahitaji wa followers damu damu, yani kindakindaki kabisa. Kwa hiyo sasa mimi nafikiri nao mashabiki zangu wanapoona hivyo waende wakaview wao pia, alafu pia wanifollow, wanipost tu. Yaani wanaponipost post mimi katika page zao, hata kama wakiwa na watu 1000 mimi wakinifollow wale watu 1000 kila siku katika page zao, mimi nazidi kupata followers. Umeelewa? Kwa wale followers 15,000 wale wako wapi? Kwa hiyo kuna muda pia naangalia naona hapa kuna kakitu hapa kanaendelea. Kwa hiyo mimi nafikiri wameona wao, ila mimi nafikiri kwenye sina nguvu sana kwenye Instagram, sina nguvu. Lakini light kama nikipata nguvu ya huko, kama nikawa na mimi tu nikafikisha followers milioni 1, milioni kuanzia milioni 1 kwenda mbele. Ai, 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 ai. Balaa.
Okay, chochote cha kumalizia Muki kwa mashabiki zako ambao wanakupenda, wanafuatilia mziki ambao unafanya?
Mimi nawapenda, always nawapenda mashabiki zangu sababu mashabiki zangu ndo mabosi zangu. Bila wao nitashindwa kwenda chooni. Yaani wao wakinikasirika wakinisema nigeuze kichogo, mimi siendi chooni. Kwa hiyo nawashukuru sana, nawapenda sana, pia wanifuatilie katika Instagram, waniongezee followers, pia waende kuview video. Kwa sababu nina muziki mzuri sana na bado miziki mingine inazidi kuendelea kutoa.